Vya ushirika tunaambia baadhi ya vyama vya ushirika vikiwemo vya akiba na mikopo nchini vinatajwa kushindwa kutimiza malengo yaliyojiwekea ikiwemo ya kuondokana na umasikini na kuweza kumiliki rasilimali zao kutoka na sababu mbalimbali ikiwemo kuajiri wasimamizi wasio na elimu ya ushirika, kutokuwa na uadilifu, pia kutokuwa waaminifu.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU, Faustin Bey, amebainisha hayo mjini Moshi wakati wa kufungua washa ya MoCU na wanahabari wa mkoa wa Kilimanjaro kuhusu elimu ya ushirika na mchango wa chuo hicho pamoja na vyombo vya habari katika kuendeleza ushirika ndani na nje ya nchi. Amesema ili vyama vya ushirika viweze kuimarika ni vyema wanachama wajue ni nani wa kumwajiri anayeweza kusimamia vyema na kwa uadilifu, na sio kuajiri watu wasio na elimu ya ushirika ama kujuana. Pia hatua za kisheria zichukuliwe kwa wale wote watakaobainika kufanya ubadhilifu kwenye ushirika.
Wanachama kwanza wajue ni nani ni mwaminifu na nani anaelewa ambaye atawasaidia. Sehemu kubwa ni kujitolea kusimamia biashara hiyo ya wenzake. Lakini ya pili, waajiri mtu ambaye ana sifa na weledi unaotakiwa kuendesha biashara hiyo ya ushirika.
Naibu makamu mkuu wa chuo hicho Daktari Goodluck Mmari akizungumza kwenye washa hiyo amesema vyombo vya habari ni nguzo muhimu katika kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwenye jamii yoyote duniani. Hivyo ni vyema taasisi mbalimbali kutumia vyombo hivyo katika kuhamasisha maendeleo. Mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Kilimanjaro MEC, Bahati Nyakeraria, amesema mafunzo hayo yatawajengea uwezo wa kuandika masuala ya ushirika kwa usahihi na kuzitaka taasisi nyingine kushirikiana na wanahabari kufahamisha jamii mafanikio na changamoto zinazowakabili kwenye taasisi zao.
Kwa sababu kama tunataka kuinua uchumi wetu, ni lazima hakika tuongeze uzuri kuliko ubaya, kwa sababu kama mwandishi wa habari hataitoa vizuri, basi kwa vyovyote watu watachukia ushirika.
Tunataka kuona sasa semina kwa ajili ya hizi taasisi zinatolewa kwa waandishi wa habari, ili waandishi wa habari iwe ni kiunganisho ama niwe ni daraja zuri kupeleka taarifa hizi kwenye jamii ya kawaida ambayo labda kwa namna moja ama nyingine haina taarifa rasmi kuhusiana na taasisi husika.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel.